Sawa, najaribu kujikataza kuamini na kwenda katika kitu ninachokiona, lakini sasa issue ni kwamba hili jambo linajirudia zaidi ya mara moja, yaani linanifanya linanitoa kabisa kwenye uwepo wangu. Hauwezi kuamini, yaani ni zaidi ya mara moja namuota mama yangu mzazi kwamba ni mchawi, ananikaba, ananiwangia.
Mwanangu, hilo tatizo. Hilo tatizo. Sitaki kusema kwamba mamako ni mchawi. Sababu kila ndoto huwa inakuwa na sababu na tafsiri yake. Alafu wewe inaonekana mizimu ya kwenu ni mikali. Yaani unalindwa na mizimu ya kwenu. Ubabane ni kukali, kuzito. Hiyo ukichelewesha ndugu yangu nakufa. Huu hayo tunaishi lakini tunaishi mara moja. Unatakiwa ukaangalia ni tatizo nini mapema. Ukilichekea chekea likawa zito ile litakukosti. Angalia upande wa pili vizuri.
Unamaanisha nini kusema upande wa pili?
Uende kwa mganga.
Mzee, toka nimezaliwa mpaka nimefika hapa, mimi nimemjua ni Mungu tu. Masuala ya waganga sijawahi hata siku moja.
Mwenyewe waganga ni sio wajui kivile, lakini matatizo yanatukutanisha na watu tofauti tofauti. Nilikuwa na matatizo kidogo nikapewa connection ya mtaalamu mmoja, ila huyo ni kiboko. Huyo ai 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 ai, huyo yaani ukifika, mimi naamini kila kitu kitaenda sawa. Sasa hapo kwa faida yako wewe, ukitaka ukipenda, ukiridhia, mimi nitakupa mawasiliano yake, uwasiliane uende.
Unaonaje tukienda na wewe, kwa sababu wewe ndio mwenyeji wangu?
Hamna. Mtu ambaye ni wa karibu sana, najua siri zako nyingi ni mke wako. Kwa mimi naona ni vyema ukaenda na mkeo. Mimi nikishawapa mawasiliano yale, patikana wapi mawasiliano, mnaenda. Pia muhimu sana hiyo kaka, hiyo uhai huo. Sawa?
Sawa.
Maisha haya yamenifundisha mengi, kila niliyemwamini alikuwa ndani ya box.
Shikamoo mama.
Marahaba. Hapo binti yangu. Katika pita pita yangu huko nikaona kigauni nahisi kitakupendeza. Hebu subiri kwa kijali. Wow! Umependeza sana kama nilikupima.
Asante sana mama. Nakupenda sana.
Maisha haya yamenifundisha mengi, kila niliyemwamini alikuwa ndani ya box, ndani ya box. Nilimpa moyo wangu nikidhani ni wa kwangu, kumbe nyuma ya pazia.
Yaani mimi mke wangu leo hawezi kulala chini.
Shoga yangu ana mimba.
Ndugu yangu Sahani, Shemu hapa alipo ana mimba. Alafu ili godoro, kitanda hivi vyote tumenunua na mke wangu. Acha tutumie vitu basi tulivyonunua sisi.
Yaani haiwezekani mimi mke wangu analala chini siku nzima alafu na usiku tena alale chini. Yaani leo mkitaka tuelewane humu ndani, wanaume tulale kitandani na mke wangu, hawa wanawake walale chini.
Ui, wewe unajisahau wewe. Hapa ni kwako sasa eti eh? Hapo uliposimama hapa kutoshi, utatoka nje.
Basi kipenzi, msigombane. Mimi nitalala tu chini.
Safi kabisa. Huyu dada ana akili sana. Genius. Nilikwambia tu muda anaingia, sawa? Wanawake wanene waga wana akili. Ndio maana hata nilikuchukua mwanamke mnene. Acha na kale.
Ndugu yangu we, hem tumia basi akili. Hebu tuache watoto wa kike walale kitandani, sisi tulale chini.
Hebu kwanza tulaleni kwanza. Hapa ni kwangu, mwenye maamuzi wa kusema ni mimi hapa, sio wewe. Tepu tulale chini. Nyoko.
Wife,
Be,
mambo vipi?
salama, pole na kazi.
Asante sana. Naona unaandaa mazingira.
Mm.
Endelea. Ah, kesho kuna sehemu nataka twende.
Sehemu gani?
Kwa mganga.
Hivi unajisikia wewe unachokiongea? Yaani mimi niende kwa mganga? Huo upuuzi sijawahi kuwaza wala kufikiria kwamba nitakuja kuufanya toka nimezaliwa. Hivi mume wangu umepatwa na nini? Mimi mkeo ni mtu wa dini, ninamjua Mungu. Siwezi kabisa kwenda kwenye sehemu za kishirikina. Na mume wangu ninayemjua mimi ni mpole, ni mtu mwenye huruma na ni mtu wa dini. Huyu anayeongea hapa sasa hivi ni nani?
Mke wangu, hata mimi toka nimezaliwa mpaka umri huu sipajui kwa mganga. Sijawahi kwenda kwa mganga, ila ninaenda kwa dhumuni maalum. Siendi kwa ajili ya nia mbaya, ndio maana nikataka niambatane na wewe. Naomba usimame na mimi, ni lengo zuri, sio baya. Naelewa umuhimu wako kwenye maisha yangu. Naelewa sehemu napokuwepo mimi, ukiwepo wewe, hakuna jambo litaharibika. Nakuomba ukubali. Sawa.
Mume wangu, naogopa, naogopa sana.
Mimi siwezi kukuweka shimoni. Kila kitu kitakaa sawa. Sawa.
Maisha haya yamenifundisha mengi, kila niliyemwamini alikuwa ndani ya box, ndani ya box. Nilimpa moyo wangu nikidhani ni wa kwangu, kumbe
Mama, shikamoo.
Marahaba. Asubuhi asubuhi na mkeo mnaenda wapi?
Ah, kuna sehemu
Naenda hospitali mama, najisikia vibaya.
Ah, pole sana.
Asante.
Haya mama, wewe sasa tufike hospitali.
Haya mwanangu.
Ah, baki salama.
Haya, mpike salama.
Wewe Kikiroti, ina maana unioni au? Eh? Hivi kweli kabisa umeamua kunitelekeza mimi na huyu mtoto, si ndio? Umeamua unitelekeze pamoja na hii hali yangu nilokuwa nayo.
Wow. Kuhusu uchafu nishakupera ukautoe.
Yaani mimba yako mwenyewe unaita uchafu. Nguvu zako wewe mwenyewe unaziita uchafu, si ndio? Yaani sijai hata kutafakari kama unaweza kuwa na roho mbaya kiasi hiki.
Patra, kumbe hujajua mapema mi na roho mbaya, tena si mbaya, mbaya sana. Sawa?
Maisha haya yamenifundisha mengi, kila niliyemwamini alikuwa ndani ya box, ndani ya box. Nilimpa moyo wangu nikidhani ni wa kwangu, kumbe nyuma ya pazia alikuwa si wangu.
Naomba mkono kidogo. Ramba kidogo. Kijana, tokea umefikiria kuja hapa, nimekuona tokea mbali. Una matatizo makubwa kabisa. Tena shukuru sana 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 mizimu ya upande wa baba yako, la sivyo sasa hivi ungekuwa umeshakufa marehemu. Tena ukitaka kuishi inabidi ukae mbali na mama yako maisha yako yote. Unaiona hii? Pamoja na niliyokupa ukaramba, ndio kinga utakuwa unaitumia Katika maji yale ya kuoga, na unapooga kusudi mama yako asikuone, ni kinga yako kwa sasa.
Kwa hiyo mama hatakiwi kuwepo pale nyumbani kwa usalama wa mume wangu.
Ndio mama yake.
Dokta amesemaje?
Mama, kuna changamoto inabidi tuongee.
Hivi we mama, mbona ufanani na haya mambo? We ni wakwenda kumloga mwanao, unataka kumuua eh? We si mpiga ramli mzuri, hujaona kama tulikuwa kwa mganga? We si mpiga manyanga mzuri kabisa. Najua umeona kila kitu, ila hapa umekaa tu na tunasikia. Na sisi unafiki tunauweza mama. Hicho unachokianzisha ujue na kukimaliza. Huyu ni mume wangu. Kama umezoea kuwala nyama ni yao wao huko. Mume wangu mimi aliwi nyama. Nitapambana, siwezi kukubali kuona mume wangu anakufa. Ulimuokota, ulimzaa huyu. Sasa nitakuonyesha jeuri yako.
Edi, Edi mwanangu, nimeshindwa kukuloga wakati mimi unanitegemea, tunaishi maisha ya shida, nahangaika na wewe. Nije nikuloge leo, umefanikiwa, umenunua gari, unakaa nyumba nzuri, unanitunza, nije nikuloge leo. Mungu naomba nisaidie. Nilikuwa nakuamsha saa 12 Edi, twende kanisani. Tunacho usingizi, hatuna nauli, tunatembea kwa miguu. Leo Edi, nenda kwa mganga. Kweli hujafa hujaumbika.
Hiki nini? Hizi si ilizi hizi. Si umekataa kwamba wewe sio mchawi? Hiki ni nini sasa? Edi, naomba uchague mambo haya mawili. Niondoke mimi humu ndani au aondoke huyu mama yako mchawi.
Mama, toka kwangu.
Maisha haya yamenifundisha mengi, kila niliyemwamini alikuwa ndani ya box.